Ni katika adhimisho la misa takatifu Dominika ya pili ya Kwaresma katika kigango cha Mtakatifu Monika, parokia ya Mtakatifu Dominiko Mbezi Juu, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Paroko wa kigango hicho Padri Daniel Kilala katika homilia yake akawakumbusha waamini kutambua makusudi yao ya kuwapo duniani.
Uwepo wako hapa duniani na uwepo wangu mimi hapa duniani si kwa bahati mbaya hata kidogo. Hakuna mtu yuko hapa kwa bahati mbaya. Kwenye familia yako, kwenye kanisa hili, hapa Tanzania, kwenye jamii hii, hujaumbwa kwa bahati mbaya. Wewe ni kusudi la pekee la Mungu ambalo mwisho wake ni umilele wa maisha yako. Mungu ana mpango mkakati wa maisha ya kila mmoja wetu. Mungu ana mpango na wewe. Kuna ambalo amedhamiria hata kama unapitia changamoto. Ana mpango na kila mmoja wetu. Na mpango huo tunaweza kuona katika maeneo makuu manne. Mpango wa kwanza kabisa Mungu aliofanya ni uumbaji wa ulimwengu. Mungu alipoumba ulimwengu huu, akaumba kila kitu na akaona ni chema. Akamuumba mwanadamu, akakuumba wewe, akaumba na wanyama na kila kitu na fahari zake zote. Ndio mpango wa kwanza wa Mungu, mpango mkakati. Lakini mpango wa pili ni kumuumba mwanadamu. Tena kumuumba tu mwanadamu, alimuumba mwanadamu kwa sura na mfano wake. Wewe ni sura na mfano wa Mungu. Hebu mtazame mwenzako. Unamuona Mungu au kashetani shetani hivi? Mungu ni mpango wa Mungu. Mungu aliamua kufanya hivi, lakini kwa sura na mfano wake. Lakini cha tatu ambacho Mungu alifanya katika mpango huo ni maagano ya Mungu na watu wake. Mungu amefanya maagano na watu wake kupitia manabii, kupitia watakatifu. Mungu anafanya maagano. Ndio maana akafanya agano hata na babu yetu wa imani Abraham. Alifanya agano naye, akaweka ahadi. Na Isaka. Mungu anafanya maagano na watu. Lakini la mwisho katika mpango mkakati ambao Mungu anafanya, la mwisho ni tendo la Mungu kujifanya mwanadamu.
Kando ya adhimisho hilo la misa takatifu, mwenyekiti wa halmashauri ya walei kigangoni hapo Albin Kimoso akatoa historia fupi ya utume katika kigango hicho.
Wakati kigango kinaanza palikuwa na jumuiya nne tu ambazo ni Mtakatifu Benedikto, Mtakatifu Veronika, Mtakatifu Fabiano pamoja na jumuiya ya Mtakatifu Inyasi wa Loyola. Mwaka 2010 ujenzi wa kujenga jengo la kigango ambalo linaonekana mbele yetu ulianza rasmi, ambapo tunaweza tukasema kwa takriban 2018 jengo hili liliweza kukamilishwa kwa kiwango kikubwa, japo bado kuna sehemu ambazo tunaendelea na ujenzi. Katika kigango chetu tuna eneo la kutosha ambalo limeshapimwa tayari na tuna hati miliki, na hili eneo tayari tumeshalitengenezea matumizi.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi.
Tumeshatenga eneo kwa ajili ya kujenga jengo la kanisa, kujenga nyumba ya padri, kujenga choo pamoja na ofisi za walei, na pia kuna eneo litakalobaki kwa ajili ya ofisi nyingine kulingana na uwezo ambao utakuwa unapatikana.
Karibuni wapendwa katika adhimisho la ibada ya misa takatifu.
Katika kigango chetu kwa sasa tuna jumla ya jumuiya 15 ambazo zimegawanywa katika kanda tatu: kanda L, kanda M na kanda N.
Leo Mama Kanisa anapotualika kuadhimisha Dominika ya pili ya Kwaresma, kama wanakwaya walivyoimba, mioyo yetu
Na katika hizi jumuiya 15 idadi ya waamini kwa ujumla ni wastani wa waamini 1800 kulingana na sensa ambayo tulifanya mwaka 2020 ya kujua idadi ya waamini katika kigango chetu.
inamtumaini Bwana. Tunakumbuka rehema zake, tunakumbuka fadhila zake. Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie neema na baraka, na hasa kipindi hiki cha Kwaresma tunapoendelea kufurahia upendo wa Mungu.
Katika kigango chetu waamini wetu wanajitoa, ni watu ambao wanapenda kusikiliza neno la Mungu na
Historia ya kigango cha Mtakatifu Monika imeanzia mbali, na hapa mmoja wa waanzilishi wa kigango hicho anazungumzia namna walivyoanza utume wao.
Nilijiunga na tulikigundua hapa mwaka 2009 kwenye mazomazo ya 2009 Tukawa tunasali chini ya mti na tuliendelea kusali chini ya mti kwa muda mrefu kabla ya kufanikiwa kidogo kuanzisha ujenzi wa kanisa.
Kigango chetu tunatarajia kwamba kitatangazwa na kuwa parokia, lakini kwa kuwezeshwa na paroko wetu na ujumbe ukamfikia Baba Askofu. Kwa kweli kigango hiki kiko mbali kidogo, takriban kilomita 3, 3.5 mpaka kufikia kule. Kwa hiyo kuna huduma mbalimbali ambazo lazima tuende parokiani. Wakati mwingine katika kufika kule tunakutana na changamoto mbalimbali.
Kigango cha Mtakatifu Monika, parokia ya Mtakatifu Dominiko Mbezi Juu, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, hadi sasa kina jumuiya 15.